Kitambo tulikuwa tunajiuliza, je, ni habari ya asubuhi au za asubuhi? Tukakuja kugundua kuna wingi, ni kwamba ni habari za asubuhi. Umeamka salama mpenzi mtazamaji wa Dawati la Lugha, karibu sana katika kipindi hiki ambapo leo hii tumefanikiwa kuwa na mgeni, na mgeni wetu atakuwa anajitambulisha anaitwa nani, alafu tutakuwa tunachukua mkondo kutokea pale. Lakini katika awamu ya kwanza, awamu hii leo ni tofauti kidogo. Kwa nini kuna utofauti? Utofauti unatokana na ni maswala ibuka, maswala ambayo yalikuwepo. Leo hatuingii darasani kwa kumfaa mwanafunzi, ila tunaingia darasani kwa kumfaa wewe mzazi na kujua ni nini hasa kinaendelea katika baadhi ya shule hizi zetu za msingi. Sitasema za msingi sana sana, itakuwa ni shule za Junior Secondary Schools JSS, na nina bingwa hapa ambaye ni kulingana naye ni mwenyekiti wa walimu wa sekondari msingi ya yule JSS katika kaunti ya Trans Nzoia, na ni fahari kubwa sana sisi tunamuonea kwa maana amepiga pampa safi sana. Karibu sana mgeni wangu, habari ya asubuhi.
Asante mtangazaji wetu Hiran. No. Kwa majina anaitwa Aaron Wafula Mukhwana. Vile umesema, mimi ni mwenyekiti wa
JSS.
JSS, Trans Nzoia Teachers Association, ambayo ni muungano wa walimu wa Junior School Trans Nzoia County.
Bwana Aaron, ama acha nikuite bwana mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, tunakuonea fahari sana, karibu sana kwa West TV. Usiwe na wasiwasi, hapa tunapiga gumzo tu. Mambo sio mazito kama pengine unavyodhani. Unajua kikosi chako tayari wamejikita kwenye televisheni, wanataka kuona mwenyekiti wao anasema nini. Na kwa vile nyinyi walimu wa JSS mko pale mnaangalia mwenyekiti wenu, nataka tujue malilio yenu iko wapi. Yeye mwenyewe aliniambia, bwana, sisi tuna malilio na tunaweka. Na leo hii katika kaunti yetu ya Bungoma kuna baadhi ya walimu tayari wa JSS wameanza kushiriki maandamano. Pengine Trans Nzoia mlikuwa mmeratibu pia kuandamana?
Asante. Ningependa kukurudisha nyuma kidogo. Kuna maandamano yenye tulikuwa nayo ya confirmation of the 46,000 interns. Na ningependa kukufahamisha kuwa mimi kama Aaron Wafula Mukhwana, mimi ndiye nilikuwa kiongozi wa kwanza nchini Kenya kuita hayo maandamano. Wakati ambapo walimu wa JSS hatukuwa tunajua mwelekeo upi, utaratibu upi unafuatwa kuita maandamano. Lakini najivunia kuwa kiongozi wa kwanza nchini Kenya kuita maandamano ya JSS ya confirmation, na nashukuru tuliweza kupata hiyo confirmation ya 46,000 interns.
Kulingana na wewe ni kwamba kaunti ya Trans Nzoia ndio walimu wa JSS walianza kuandamana kwanza nchini Kenya.
Naam. Naam.
Na unajionea fahari kubwa. Bwana Aaron mwenyekiti, bwana, malilio ambayo mnasema ni yapi bwana?
The song across the country, wimbo nchini Kenya saizi kwa upande wa JSS ni autonomy, kujisimamia. Kujisimamia kimichezo, kujisimamia kiuongozi na kujisimamia kwa ujumla. Nataka ieleweke toka mwanzo kuwa sisi hatutaki kujisimamia kwa sababu tunataka nafasi za uongozi. Sisi ningependa kusema kuwa sisi tunataka kujisimamia kwa sababu tumeona mambo hayaendi sawa. Tunataka tupewe nafasi ya kufanya mambo yetu bila usimamizi wa walimu wa msingi. Kwa nini? Kwa sababu mambo mingi haiko sawa kule JSS. Tukianza na mambo ya ratiba kwa mfano. Somo katika shule ya sekondari msingi linachukua dakika 35, 35 minutes. Na somo katika shule ya msingi inachukua dakika 30, 30 minutes. Unaona kuna mchanganyiko sana, kuna a lot of confusion. Kwa nini? Kengele ya primary inapogonga unapata walimu wanafunzi wa junior school the 5 minutes zenye zinabaki zile wana switch off. Unaona kuna a lot of confusion.
So tunataka hiyo independence kwa sababu tunataka kusaidia wanafunzi kwa umakini na tunataka kuwasaidia ili wawe bora.
Mkisema kujisimamia, mwenyekiti, na mnasema bado hamtaki uongozi. Sasa mtajisimamia aje bila uongozi?
Asante, asante kwa hilo swali. Sisi tunataka walimu wenye wamehitimu, wenye wamefika viwango vya kuchukua hiyo uongozi kutoka shule ya upili. Kuna walimu wenye wako grade ya na nafasi bora ya kuja kuongoza junior school. Au walimu tunaweza keti nao tukaelewana. Kuna mambo yenye haiko sawa kwa sababu sisi na walimu wa shule ya upili tumepitia mafunzo yale yale. Tumepitia chuo kikuu. Unajua university is a universal, ni mahali pa kukufunza ili uwe unapewa ile freedom ya kuwaza na kubuni vitu. Unaona walimu wakuu wa primary kwao kucriticize kitu, kukaa chini utoe mbinu mbadala kwao ni kuwa hauna nidhamu. Lakini walimu wa shule ya upili wakija JSS, tutakuwa na hiyo nafasi ya kuketi tuseme mbona tusifanye hivi, mbona tusiende hii mwelekeo. Itatusaidia sana.
Kulingana na wewe kunradhi, kulingana na wewe unahisi kwamba kuna walimu wale wa primary school ambao tunaita P1 teachers, ndio, ambao hawana uwezo wa kufunza JSS?
Yes. Kuna walimu wenye wameongeza masomo. Najua JSS sio mahali tu pa kufunza kwa sababu wewe ni mwalimu. Ile training ya walimu wa P1 ni tofauti na training ya walimu wa graduates. Najua P1 wametrainiwa kushughulikia masuala ya walimu wanafunzi wa shule za msingi. Lakini ikikuja kwa JSS kuna walimu wenye walianza kama P1 wakaongeza masomo, wale wako na nafasi ya kufunza JSS. Lakini ukiangalia kwa sasa walimu wengi, kuna baadhi yenye walienda wakaongeza masomo, lakini walimu wengi hawana uwezo wa kufunza JSS. Na kwa sababu hawana uwezo wa kufunza JSS, hawajui needs, hawajui mahitaji ya JSS. Kwa sababu huwezi kuwa unaongoza shule yenye hauna wewe hauja qualify kufunza hiyo shule. Sasa kuna vitu zenye zinatakikana kule JSS, kwa sababu hao hawafunzi pale, hawana hiyo uwezo na hawana ile ari ama nia ya kuhakikisha kuwa zile vitu ziko. Kwa mfano, wacha niende kwa somo la science, integrated science. Kuna vitu mingi zenye zinatakikana sana. Kwa sasa hakuna laboratory kule. Unaenda for example, kwa mfano, unaenda kuuliza mwalimu mkuu, nahitaji for example periodic table, nahitaji litmus paper, na anakuambia enda buni. Periodic table sio kitu ya kubuni. Utabuni aje periodic table? Kwa sababu hao hawafunzi kule, sasa hawaoni ile haja ya kununua zile vitu.
Pengine wacha nikuulize swali tata kidogo, mwenyekiti. JSS kulingana tuseme kwa mfumo wa sasa sisi ambao tumepitia mfumo wa 844, JSS inaanzia kwa, pengine utuvunjie tu kwa class gani tukishatoka kwa hii 844? Je, ni ile class 6, class 7 au inaanzia class 5 ndio tunafanya hiyo transition?
So mfumo mwenye unatumika sasa ni wa 2 6.
Najua tuna 2844 na inatoka ikienda, na ndio maana nauliza swali langu na naomba unikite tu hapa, ni kwamba hii transition inaanzia yani kwa hii 844, mfumo 844 tunajua watoto sisi tulikuwa tunasoma hadi class pengine ni either ni masomo ya class 6, 7 na 8 ndio imechukuliwa ikaletwa kwa JSS au ni vipi?
Yes. Sasa unaanzia so tukilinganisha CBE, the current CBE na 844, mwanafunzi wa JSS mwenye anaingia JSS anafaa kuwe darasa la 7 katika mfumo wa 844.
Naam. Yes.
Lakini sasa ako grade ya 7, grade 7. Na ukiangalia upande wa CBE, masomo yenye nafunzwa grade ya 7 ni masomo yenye nafaa funzwe mtoto wa form 1 kwa 844, form 1, form 2 na grade 9 inaenda hadi form 3.
Ni saba.
Unaangalia hiyo content inahitaji uangalifu zaidi, inahitaji specialization. Lakini Ukikuja huku JSS unapata kuwa mimi ni mwalimu wa historia na dini, history and government na CRE.
Seri.
Lakini tangu nikuje JSS sijaifunza history, sijaifunza CRE.
Unafunza nini basi?
Nafunza integrated science. Integrated science. Na unaangalia sasa integrated science na history kweli na CRE haziendani. Kwa sababu mimi nilipotumwa kwa ile shule JSS tulikuwa walimu wawili. Mmoja ni wa history and government. Pia mimi ni wa history and government. Sasa ikabidi tugawane yale masomo tuhakikishe watoto wanaendelea. Wanapata kitu. Lakini ukiangalia tena kwa undani, unafunza ile integrated science. Umejitolea ufunze ile integrated science, lakini vifaa hakuna. Ukiangalia hata upande wa vitabu, vitabu ndio zimekuja hii term, huu muhula, na watoto wanaenda kukalia mtihani in the next one month. Sasa unapata kuwa kama vitabu ndio zimekuja huu muhula na watoto wanakaribia kufanya mtihani. Sasa kuna hao watoto hawajapata ile the value for money, or they haven't got that value for their time.
Value for their fees, yes.
Yes. Lakini unaona swala kama la vitabu kwa mfano, unaenda unaambia mwalimu mkuu, kwa sababu serikali haijaleta vitabu, situfanye tukuwe na mpangilio wa kupata hata kitabu moja kwa kila
Darasa hii kwa JSS.
somo, kwa kila somo, kwa kila darasa. Lakini wimbo tu ni ule ule, hakuna pesa. Na tunashangaa.
Lakini mwenyekiti, wewe kama mwalimu wa historia na CRE, history and CRE, ni nini ambacho kinakufanya wewe ujichukulie hatua kwenda kufunza integrated science na umetumwa katika shule ambayo mnapatikana kwa umesema mko shule mmetumwa walimu wawili wote wa history and CRE, mnajikuta kwa shule wewe unaamua acha nijipatie integrated science. Kwa nini wewe unajichukulia hiyo hatua ambayo hujapewa mamlaka hiyo? Nani alikupa?
Unajua sasa tukifika kule au wanafunzi lazima wasaidike. Hatuwezi kaa tu nao hapo hivyo tukisema kuwa kwa sababu hakuna mwalimu wa integrated science sasa watoto wafunzwe. Au watoto ni wa Kenya na sisi tuko na ule utu kwa sababu tulisaidiwa, pia tuko na ile utu ya kuwasaidia.
Na unaweza ukalia aje sasa iwapo unaweza ukafanya?
Sisi tumejitolea kusaidia wanafunzi. Lakini kitu yenye tunataka tu ni ile usaidizi zaidi tuboreshe maisha ya wanafunzi. Kwa sababu venye nimesema kwa mfano, nilipoenda ile shule tulikuwa walimu wawili. Hatungekaa tu tuseme kwa sababu hakuna mwalimu wa integrated science mwenye ameletwa tuache kufunza. Sisi tulijitolea, lakini ile facilitation ya kuhakikisha tuna implement hii curriculum fully ndio hakuna. Hakuna nia kwa wasimamizi wetu kuhakikisha kuwa tuna implement the curriculum.
Msimamizi wako ukisema wasimamizi wetu, na mimi nakuuliza wewe, msimamizi wako ni nani? Mwalimu wa huyo mwalimu mkuu wa ile shule ya msingi ambapo hiyo JSS ipo, au unazungumzia TSC?
Unajua mwalimu mkuu ni anasimamia TSC. Unaona, kwa shule.
Kwa ile upande wa pale naam.
Yes, yeye ni mwakilishi wa TSC. Sasa nikisema wa msimamizi naanzia kwa mwalimu mkuu hadi TSC headquarters.
Lakini sasa bingwa na pengine tuwekane sawa. Ukishasema kwamba kuna wanakuambia kuna vitu kama periodic table, ukienda kuuliza mwalimu mkuu, kuna wakati nyinyi kama walimu ambao mko nyinyi walimu wawili wa JSS ambao mpo katika ile shule yenu, mkienda katika mkutano na yule mwalimu mkuu na mwambie sisi tumeamua tunaomba hizi periodic table, tunaomba more materials za kufanyia kazi, na yeye anaambia fedha zipo. Kuna wakati yeye huwa anawaambia kweli, hata mimi ningependa kuwapatia, lakini tukiangalia kwa capitation ambayo tumetumiwa mgao haupo. Kuna wakati huwa mnaambiwa hivyo.
Najua mimi ni mwakilishi wa walimu.
Naam.
Na nikipeana mfano sio lazima ikuwe inanifanyikia mimi, inafanyikia walimu wengine.
Kuzungumza kwako mimi sikuzungumzi wewe kama ati mwenyekiti wewe. Kwa maana wewe uko hapa hivi na unawakilisha walimu.
Ndio.
Sasa nikikuuliza wewe, mimi nauliza walimu.
Ndio.
Siulizi wewe kibinafsi kama Aaron. Na pengine usichukulie hivyo uone mimi nakupiga nyundo, hapana. Nauliza kwa nafasi ya walimu, kwa maana mambo yote ambayo, majibu yote ambayo unatoa hapa, mimi nitasema walimu wa JSS walisema.
Ndio.
Sitasema mwenyekiti.
Aaron alisema tutanukuu walimu wa JSS. Ndio maana nimeuliza pengine wakati nyinyi mnaenda mnaitisha more materials za kufunza wanafunzi, mkikaa na yule mkubwa wenu ambaye mmesema sasa ni mwalimu mkuu, ambaye hivi karibuni mmeona mmekuwa na tatizo sana, na kwanza mnasema walimu wakuu kwanza ndio wajiondoe, kwa maana tayari mmesema mnahitaji kujisimamia. Ndio maana nauliza, mkiketi kwa mkutano na muulize, huwa mnaambia, wakiwaambia kweli ningependa hata kuwapa, huwa wanaambia tungependa kuwapa kwa hili somo, lakini kulingana na mgao ambao tumepatiwa hatuna.
Mimi ningependa kujibu ile swali hivi.
Naam.
Shule mingi hazina ile nafasi ya kuzungumza. Mipangilio mingi ya fedha hawahusishi walimu wa JSS. Zile fedha zikiingia zinapangiwa kule, hata hamjui ni nini inahitajika, alafu kidogo kidogo mtaambiwa fedha zimeisha. So hakuna ujumuishaji wa walimu wa JSS katika masuala ya fedha. Hata sio fedha peke yake, mipangilio mingi ya shule walimu wa JSS hawahusishwi. Ukiangalia regulations za ministry, inafaa mwalimu aidha wa msingi ama wa JSS kiwango chochote kile awe kwa board of management kuwakilisha sauti ya walimu. Lakini ukiangalia shule mingi hazina mwakilishi wa walimu aidha hata wa primary ama wa JSS. Shule mingi hazina. Kwa hiyo board of management inafaa mwalimu wa darasa awe kwa ile board of management ndiye awakilishe masuala ya walimu katika ile board of management. Lakini ukiangalia board of management mingi hazina walimu.
Mwenyekiti, na umeibua swala nzuri hapo kusema kwamba nyinyi mko tu shuleni, ni kama nyinyi mko tu. Wakati pengine TSC ilikuwa inafanya matangazo ya kwamba inahitaji walimu wa JSS na nyinyi mkafanya ile application ya kuomba ajira, terms zilikuwa gani? Pengine terms zilikuwa gani kwamba mnapoajiriwa mnaenda kuwa chini ya uongozi wa kiwango kipi
Sisi tulipokuwa tunaajiriwa tuliambiwa tutakuwa chini ya msimamizi wa shule za msingi.
za msingi?
Ndio.
Sasa ilikuwa imewekwa tu sawa kwamba mkienda kwa JSS mnaenda kuwa chini ya walimu wakuu wa shule za msingi.
Lakini tulipoajiriwa ilikuwa hivyo. Lakini hatukujua mambo yataenda vile yanaenda.
Nini kilibadilika?
Hakuna kitu kilibadilika, lakini tulipofika huko tukapata mambo yanavyoendeshwa haikuwa matarajio yetu. Mambo yanaendeshwa kwa utofauti sana. Na ningependa kusema kuwa uongozi na walimu wenye tulipata kule, wale ni walimu wenye hata wafinyiliwe aje, au ni walimu wenye wamezoea kuvumilia. Na sisi training yetu haijatufunza ile sisi we are universal thinkers. Sio walimu wale wa kusema tu ndio, na tunaangalia kulingana na mwelekeo venye unaenda, wanafunzi tunaenda kupoteza a whole generation because hawa wanafunzi hawapati masomo vile yanatakikana.
Mbona mmeamua kuja? Ni mwaka wangapi sasa tuseme kwa mfano, mliajiriwa ni mwaka jana, mwaka juzi? Mwaka jana ndio mlianza, confirmation imefanyika tayari ama ndio bado mnasukuma?
Tumekonfirmiwa huu mwaka.
Huu mwaka baada ya kufanya ile internship ya 1 year, ilikuwa 1 year tu, nyinyi mlienda 2 years.
Ndio. 2 years, 2 years. Yes.
Are you being fair pengine kusema kwamba nyinyi kwanza mlianza kujijulia maslahi yenu kabla mwanze kujua maslahi ya mwanafunzi? Kwa maana ndio maana for the first to 1 year mliamua tu mkafanya internship yenu vizuri, lakini vile mlipomaliza, kwa maana kulingana na ile terms za TSC ni kwamba 1 year internship alafu confirmation. Ndio maana mwaka jana hadi mkakuwa na mgomo kabisa, mkasusia kazi. Lakini sasa vile mlikuja mkafikiana confirmation itafanywa, Sasa ndio nyinyi kwanza mkasema wacha sisi tujiweke seti kwanza ndio tuwashughulikie wanafunzi.
La si hivyo. Kile ningependa kusema ni kuwa mambo yakiboreshwa JSS yanaboreshwa kwa benefit ya mwanafunzi. Sisi tukisema for example resources zitumike vizuri ni kwa nia ya kuhakikisha kuwa mwanafunzi ako bora. Najua sisi tungekuwa wabaya tulipoenda kule JSS na tukapata kuna walimu wawili, hadi hata sasa kule Trans Nzoia kuna shule iko na mwalimu mmoja, na huyo mwalimu mmoja ni wa intern peke yake. Lakini ukiangalia huyu mwalimu anajitolea kufunza wanafunzi bila kuangalia niko peke yangu ama nini. Sisi tukitaka mambo yaende sawa ni kwa sababu tunataka mwanafunzi apate masomo bora. Hatupigani kwa sababu tunataka sisi wenyewe kubenefit. Yeah.
Haya, ni nini inafaa kwanza kabla tuseme hata ni nini inafaa ibadilike, walimu wakuu kwanza, tayari hapa nyuma umesema kwamba you are universal thinkers, sio kama wale, na pengine walimu, kuna baadhi ya walimu wanaweza kuwa kwamba wanaichukulia vibaya kusema kwamba nyinyi mnaona nyinyi ni universal thinkers kuliko wao, na pengine unahisi hii ndio maana inaleta hii mvurugano kati yenu na hawa. Kwa maana nimemsikia juzi mwenyekiti wa KNUT tawi la Bungoma akisema kwamba tatizo na walimu wa JSS ni moja, wameanza kuwadharau walimu wakuu wa shule za msingi kwa maana nyinyi mmejiona mna degrees na wale hawana.
Hata sio hivyo. Kuna baadhi ya walimu wakuu wako very sober, wanasikizana na walimu wa JSS sana. Tukisema walimu wakuu hatumaanishi walimu wote.
Naam, naam.
Kuna wale walimu wakuu wenye wanaendesha shule vizuri sana. Hata kwa mfano, niko na mifano mingi sana Trans Nzoia. Walimu wenye saizi ukienda, hata nimekuwa jana shule ingine kule Trans Nzoia. Walimu hadi nikauliza, nilikuwa kwa neighboring senior school, shule ya upili, na nikaenda JSS. Na nikaona utofauti kubwa sana kati ya shule ya upili na JSS. Kuna walimu wakuu wenye wanafanya kazi. Hatusemi ati hao walimu wakuu ni wote. Kuna wale wanafanya kazi, lakini wengi wao hawafanyi vile inatakikana. So kitu yenye tunasema sisi hatudarau hao walimu wakuu. Mimi ni ama product ya mwalimu mkuu. Babangu alikuwa mwalimu mkuu hapa Bungoma. Alikuwa treasurer wa KNUT hapa Bungoma. Na mimi nimepitia kwa mikono ya walimu nyumbani kwetu. Mama alikuwa mwalimu, ndio alikuwa ametrain, untrained teacher UT. So kwetu kuna ndugu yangu mwalimu, dadangu watatu walimu, ndugu zangu walimu,
Nyinyi familia ya walimu tu.
Familia ya walimu. Na kwetu kuna walimu wa primary na kuna walimu wa shule ya upili.
Secondary.
So kitu yenye tunamaanisha, hatusemi ati tunadimini ama tunadarau hao walimu. Tunawapenda. Tumepitia kwa mikono ya walimu wa primary. Lakini kitu yenye ningependa kusema ni labda hiyo gap. Unajua hata kwa ndoa watafiti wanasema kuwa isikuwe
Ukisema hiyo gap unamaanisha nini hiyo gap?
gap ya miaka, isikuwe tofauti ya miaka 10. Mtu wa tofauti ya miaka 10 ukimweka na for example mtu wa miaka 50 ama 60 umweke na mtu wa miaka 30 ama 40, mawazo yao ni tofauti sana. That age gap ndiyo inaleta huu tofauti. Unajua sisi vile tunaendesha mambo yetu na wao vile wanaendesha mambo yao, kuna utofauti mkubwa sana. Na ninge marehemu wacha roho yake ilale mahali pema peponi, George Magoha alikuwa na mpango mzuri sana kuhakikisha kuwa shule za sekondari msingi zinakuwa domicile senior school. Lakini hii serikali vile ilikuja ikasema shule za sekondari msingi ziwe primary. Ndio maana kuna huo utofauti.
Je, kuna walimu ambao wanahisi kwamba walimu wanachama wako ambao wanahisi kwamba wao na degree kurudishwa kufunza kwa primary kama wale wengine wa P1 wameshushwa kidaraja?
La sivyo. Najua kitu ya maana sana ni ule mshahara. Bora mwalimu akanapata mshahara unavyotakana, marupurupu yanavyotakana. Hakuna, sisi hatuna shida na kufunza primary.
Sisi tuko tuna shida vile mambo yanavyoendeshwa kule primary.
Lakini ukisema kwamba mambo primary, kwamba wewe umesoma tu hapa hivi muda ambao sio hujakuwa mrefu kwamba walimu ambao ukimweka walimu wengi wa primary ukiwaangalia wana miaka imeenda sana, na wewe barubaru ndio umetoka chuo kikuu umekuja umepata, umesema ile gap tu kwanza, hata gap ya 10 years. Je, kumaanisha nyinyi kwanza mnataka kama iwapo kuendesha JSS mjiendeshe nyinyi wenyewe katika ile age bracket fulani mkwe nayo, yani nyinyi ni cohort fulani ambayo mmekuja ku take over.
Hapana. Nilivyosema mwanzoni, nilisema kuwa kuna walimu wako shule za upili ambao wamehitimu, wakipewa hizi nafasi junior school kuziendesha, wataziendesha bora. Unajua kuna kitu inaitwa resonating. Sijui vile ndaiweka kwa Kiswahili. Au walimu tumeenda nao, tumepewa training same ile ile. So wale wakikuja kuchukua uongozi wa JSS, kuna vile wao wanajua venye mambo ya walimu wa shule za upili yanaendeshwa. Unajua tuko na mambo mingi sana. Unajua kule primary, unajua chakula peke yake, walimu wanachangia chakula. Na hii sio kawaida. Mwalimu akiwa shuleni, inafaa shule ihakikishe kuwa maslahi yake yote yanashughulikiwa. Walimu wanachanga chakula kutoka kwa chai hadi lunch, kila kitu.
Yani mpishi ikifika mnavyoingia saa 2, mpishi tayari anaanza kutembea kusema mwalimu Aaron, 20 yako ya chai ya saa 4 iko wapi?
Lakini hata sio mpishi. Kuna walimu wenye wanasimamia
Kuna walimu ambao wanasimamia.
masuala ya walimu. So unajua mwalimu akitoka kule shule ya upili, wanajua mambo ya kuchanga chakula hayapo. Wakikuja watajua venye wenyewe wana balance hiyo capitation na wahakikishe walimu wanakaa vizuri. Kwa sababu huwezi expect mwalimu atoe kwa pesa hela yake kidogo yenye serikali inampa, tena aanze kusaidia serikali kurun programu zake, alafu akuwe motivated bado kufunza yule mwanafunzi.
Unajua mtazamaji, mambo haya yanazidi kuwa moto kabisa, kwa maana mwalimu wanasema shule zingine sasa imegeuka inakuwa ni mchango, na pengine nashindwa kuelewa kwa nini walimu hao hawaku andaliwa vyema kuambia kwamba mnapokwenda kule, kwa maana wenyewe walikubali kutia sahihi mkataba ya kwamba watakuwa chini ya walimu wakuu wa shule za msingi. Tuache hayo pengine, Bwana Aaron, tuingie katika masuala ya msingi. Nyinyi mnahitaji nini yabadilike apart from ile mmesema kwamba mnataka mjiongoze wenyewe? Hiyo inaweza kuwa ni mwanzo tu, lakini kuna pengine kuna makubwa.
Unajua
Nini ambaye pengine wewe unahisi, nyinyi kama walimu mnahisi tukianza mabadiliko yakianza kutokea hapa, hatutakuwa na matatizo mengine ambaye yanajitokeza
asante kwa hilo swala. Unajua CBE ni all about kunurture talent ya wanafunzi CBE. Lakini ukiangalia upande wa michezo kuna tatizo. Kwa sababu ni katika ile michezo ndio talanta za wanafunzi zitajulikana. Wanatuambia kuwa CBC ni kuhakikisha kuwa talanta za wanafunzi zinaonekana na talanta za wanafunzi zinaguzwa. Lakini wakati wa michezo unapata hakuna ile facilities ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapewa nafasi bora kuonyesha zile talanta zao. Kwa mfano, mimi ni mwalimu wa michezo, huwa napenda sana michezo na mimi mwenyewe huwa nacheza mpira. Hata rafiki yangu Hector Mbati ambaye ni mwalimu wa shule ya kitaifa kule Uasin Gishu, Segero, ambayo pia inachukua wanafunzi wa talanta na wanafunzi wa sekondari msingi kwa wingi sana.
kule Uasin Gishu kule
Wakati wa michezo unapoenda michezo, walimu wenye wanasimamia michezo wanapewa shilingi 200. Na hiyo shilingi 200
siku nzima, au hiyo ni 200 ya kukwambia aka nika emergency ya glucose.
in fact hata hiyo shilingi 200 ni ile wamejaribu sana. Wengi wanapewa 100. Na hii 100 ndio wanatarajia utumie kama transport, utumie kama lunch na ubaki na pesa ya kurudisha nyumbani.
Hey.
Hata kama ndio wewe uko na ile passion ya kusaidia wanafunzi, kweli utatoa wapi ile motivation ya kuhakikisha kuwa hao wanafunzi talanta zao zinaonekana? Hiyo imefanya walimu wengi wa JSS hawa participate kwa hizi michezo. Sasa kama walimu wa JSS hawa participate kwa michezo, hizo talanta zitaonekanaje? Mkiingia kwa uwanja kwa mfano, shule timu zimekuja shule kama 5 ama 10, na ukiangalia hakuna shule hata moja iko na mpira. Mnaingia kwa uwanja kama football, unaita mpira, hakuna shule iko na mpira. Sasa tutanacha talent ya hawa watoto aje? Tatu, jezi. Unajua sasa hii ni wakati wa magonjwa mingi. Unapata shule haina jezi ya mpira. Mnaanza kuita wanafunzi wa ile timu kwa sababu wanaangalia zenye zinafanana. Wanafunzi wa ile timu yenye iko na t-shirt za black walete huku wapee hao wa green, wa green wachukue zao wapee wale wanafunzi.
Ya yellow
Tunasambaza magonjwa kwa wanafunzi. Magonjwa ya ngozi. So upande wa michezo kuna shida kubwa sana. Tulipopiga kelele kidogo wakatupea wasimamizi wa JSS, wakaenda kwa hiyo association ya kusimamia mambo ya michezo, organizing secretaries.
michezo
Lakini hawa organizing secretaries walipofika kule kwa ile kikundi cha kusimamia masuala ya michezo, au walipewa tu ile majukumu ya kuchukua soda, maji, kusavu wageni. Hawajapewa ile nafasi ya kuhakikisha kuwa michezo inasimamiwa fully, michezo ya JSS inafanyika kando. Unajua masuala ya michezo inafaa michezo ya JSS ikue kando, michezo ya primary ikue kando, siku za michezo za primary zikuwe tofauti na siku za michezo za JSS.
za JSS.
Kwa nini? Unapata kuwa kwa sababu hizi michezo zote zimewekwa pamoja na mnasimamia michezo ya primary, mnamaliza, mnaenda michezo ya JSS. Wasimamizi wale wako na kazi kubwa sana. Inabidi mtumie dakika kama 10, dakika 20. Sasa hapo huo muda mchache wenye tunapea watoto kucheza hautupei nafasi bora ya kuhakikisha kuwa tunapata talanta ambazo tunaweza guza au watoto wajisimamie. Sasa kuna shida upande wa michezo.
Umeanza na usimamizi, tumeingia michezo. Na unasema haya yote mabadiliko yanafaa ya kuwepo. Je, pengine kuuliza tu, kuna mgao ambao huwa unatolewa kwa shule, kwa maana mko chini ya mwalimu mkuu wa shule za msingi, kuna ule mgao ambao ukishatolewa unasemekana huu ni wa JSS, ama tu unatolewa mgao tu kijumla unapelekwa pale ni, alafu mnajikuta nyinyi walimu kama ulivyosema, na hata kwa malalamishi ambayo umeweka ya walimu ni kwamba mkiwa pale ni kama nyinyi mnaonewa huruma tu, hata kuendeshewa maswala yenu mnaonewa huruma. Je, kuna mgao serikali ikisha tuma shule inasema huu ni mgao wa kuendesha JSS?
Asante kwa hilo swali. Kwa sessional paper ama kwa Presidential Working Party 2024, the Presidential Working Party ilikuwa very clear. Shule ya sekondari msingi iwe na board of management yao tofauti. Shule ya msingi iwe na board of management yao tofauti. Mgao unapokuja, kuna mgao wa JSS, kuna mgao wa primary. Lakini kwa sababu mgao wa JSS ni mkubwa na wasimamizi ni wale wanaegemea upande wa primary, wanachukua hizi fedha za JSS zinatumika kwa masuala ya primary. Na hapo ndio shida inatokea.
Hamna mahali nyinyi mnaweza mkalalamika hiyo, mkasema mgao ilitolewa. Ulisema kuna wakati wewe unafika mnagundua baadaye kwamba mkienda kuulizia mnaambiwa fedha ziliisha. Mnashangaa fedha ziliisha aje na ndio mgao umetumwa. Kuna mahali nyinyi mnapeleka malalamishi yenu kusema kwamba kweli sisi hatujapata.
Asante. Unaona, unapo leta masuala kama haya, utaambiwa kitu moja. Wewe umepelekwa shuleni kufunza. Mambo ya fedha wachana nayo. Most of teachers are
Wanaosema hiyo tuwaseme ni walimu wakuu ambao mmeenda kulalamika, ama mna afisi husika ya kuenda kupeana malalamishi yenu.
baadhi ni walimu wakuu, baadhi ni wasimamizi wa TSC. Unapoenda kusema masuala kama hayo, wewe utaambiwa tu kitu moja. Wewe umepelekwa shuleni kufunza.
Mambo mengine achana nayo. Na sisi tunaona wanafunzi hawapati
Ile kitu sema the value of their time wakiwa shuleni.
the value of their time and the value of their money. So unapo zungumzia masuala kama hayo, kwa mfano mimi tulipoanza hii mambo ya mapambano ya JSS, nilisimamishwa kazi. Nilisimamishwa kazi kwa sababu ya kuzungumza masuala ya walimu. Na walimu wengi wanaogopa. Wanaogopa baadhi ya mambo kama kusimamishwa kazi. So
So kuna vile vitisho unatishwa kwanza.
vitisho ni mingi sana. Utaambiwa wewe enda hapo, fanya kulingana na venye wengine wanafanya.
Na pengine tu kufahamu kwa sasa uko kazini ama bado unaendeleza tu harakati, walikurejesha?
Nashukuru Mungu nilirejeshwa kazi na tunaendelea.
Sasa kumaanisha ule uoga unafaa tu utoke. Ukililia haki yako kuna uwezekano utarejeshwa tu kazi, lakini mambo yakuwe sawa. Pengine yani kuweza tu kuambia walimu, unajua tishio ni kwamba vile umesema kwamba wewe kwanza baada ya kuwatetea walimu ukasimamishwa kazi. Lakini unasema unashukuru Mungu ni afueni kwamba umerejeshwa. Kuna wengine unahisi bado hawajarejeshwa hadi sasa. Yao ilienda ikaenda ikiendaga.
Hapana, tulikuwa walimu 476 na tulirejeshwa wote. Mimi kitu ningependa tu kusema ni kuwa, kwa mfano wakati wa mkoloni tulikuwa na watu walijitolea kuhakikisha kuwa tuna enjoy the freedom zenye tuna enjoy saizi. So unajua wakati wa mkoloni wa Afrika walipoungana pamoja kwa nia moja wakisema kuwa hatutaki mkoloni, wakoloni walicheka wakidhani sasa hawa watu wenye hawana bunduki. Lakini hawakujua kuwa watu wenye wako na shida moja na wako na nia, wako na uwezo mkubwa sana kuleta mabadiliko.
Wataweza nini?
Na sisi tunataka kuhakikishia wazazi wetu, tunataka kuhakikishia kila mmoja Mkenya, sisi tumejitolea wahanga kuhakikisha kuwa hatutasimama kwa vitisho vyovyote hadi tutakapopata mabadiliko yenye yanatakikana. Sisi hatuwezi wacha tuangalie the whole generation ikiperish, tukiangalia kwa sababu tunaogopa. Sisi tuko tayari na tunataka kuhakikishia kila mtu kuwa hatuta simama kwa chochote, kwa vitisho vyovyote hadi tutakapohakikisha kuwa Wakenya, watoto wa Kenya wanapata masomo yenye yanatakikana. Kwa sababu ukiangalia wengi wa wasimamizi na wengi wa watu wenye wamepewa nafasi kwa kuhudumia Wakenya kama wanasiasa, watoto wao hawasomi Kenya. Sasa sisi tusipotetea watoto
Ama tuwaite tu watoto wetu tu hao.
wa wazazi walala hoi, wa mama mboga wale, watu wa bodaboda, tusipowatetea hao watoto wataumia. Sasa sisi tunataka kuhakikisha wazazi watuunge mkono, kwa sababu sisi tunapigania haki za watoto wao, kuhakikisha kuwa a whole generation is not lost. Kuna mzungu alisema, if you want to kill or if you want to destroy a nation, you start by destroying the education system of that country. Na sisi hatutaruhusu mfumo ama masomo ya Kenya yaharibike tukiangalia, kwa sababu mbinguni hata Mungu atatuuliza, ulipewa nafasi kama mwalimu, ulifanya nini kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata masomo bora?
Kitaifa, JSS mumeingia katika muungano gani ama mna muungano wenu? Kwa maana tunajua kuna KUPPET na kuna KNUT. Nyinyi mko wapi?
Kitaifa sisi tuko kwa muungano wa KUPPET, na mimi nimekuwa miongoni mwa walimu wenye wameenda State House juzi kukutana na rais.
Wa KUPPET. Ukapewa mnofu. Tabasamu ile kuna mnofu ilitoka pale.
Siwezi sema tulipewa mnofu as such, but tulipewa transport kwa sababu huwezi enda Nairobi kwa mguu. Tulipewa transport ya kwenda na kurudi. Lakini ningependa kusema kuwa pia tulipokuwa kule kulikuwa na a lot of confusion sana. Rais aliposimama kupeana ahadi, kuna suala la medical insurance lenye liliibuka. Mimi nilisikiza rais kwa umakini sana akiongelea swala la medical insurance. Sisi tuko tunashughulikiwa na insurance Inaitwa Minet.
Minute.
Lakini rais aliposimama akasema nataka kusema SHA kwa sababu anajua angesema SHA hatungekubaliana na yeye.
Muingie kwenye SHA.
Alisema nataka kuwapatia insurance iende na kuwashughulikia vizuri sana. Walimu wakapiga makofi. Naenda kuwapea insurance yenye itawashughulikia, pesa zenye mnashughulikiwa na Minet ni kidogo sana. Watu wakapiga makofi. Lakini unajua rais wetu ni mwakili sana.
Mkapakwa mafuta, mkapakwa mafuta.
Tukapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
Tabasamu ikakujaa usoni.
Yeah, like hakutuambia ni medical insurance gani. Alisema tu tunaenda kuwabadilishia, kuboresha zaidi. Lakini kidogo kidogo vile tulitoka Nairobi, kwa sababu tumepiga makofi, ishara ya kuwa tumekubaliana na yeye. Na kidogo kidogo TSC ikakuja ikasema mnawekwa SHA. Walimu wamenungunika.
Mumelia sana, mmepiga tabu sana.
Sisi tunataka serikali ituambie hii medical insurance, is it comprehensive? What is the package of this medical insurance? Hadi saizi serikali haijatuambia inatupea medical insurance inasimamia magonjwa kwa kiasi gani. Hatujaambiwa. Kama hatutapewa uhakikisho kuwa ile medical insurance yenye tunapewa ni bora kuliko ile yenye tuko nayo, sidhani kama walimu watakubaliana hilo swali.
Lakini tunaambiwa sisi tuna uoga tu wa kusoma. Tumekataa kusoma sisi wenyewe. Mamlaka ya SHA imeorodhesha bima tatu pale. Na bima ya kwanza ni yenye tunaita tu SHIF. Kuna zile zingine mbili pengine zinaweza kuwa zimenitoka, lakini kuna moja hii SHIF walisema is just for the normal inaitwa nini? Magonjwa haya ya kawaida kawaida tu. Kuna ile ambayo pia inawafaa wale wa saratani, inaweza kuongezea na kila kitu. Lakini vile umesema kwamba hamkuambiwa yenu mtawekwa wapi, mlishaambiwa tu nyinyi tunawaboreshea mambo yatakuwa sawa sana, na ndio mumelia sana mkisema kama ni kwa SHA hapa kuna tatizo, kwa maana hata kuna wengine hawalipwi, na wakasema walimu wanapenda kwenda private hospitals na kule ndio hawalipi, na kwa sasa private hospitals zimekataa kuchukua, kusema kwamba hatutibu mgonjwa kwa gharama kupitia hii bima ya SHA. Mwalimu wetu, sitaki kukuita kimwalimu mwalimu Aaron, kwa maana isionekane wewe ndio unapiga serikali kulalamikia haya masuala yote. Mliwahi pata nafasi nyinyi kama JSS, sasa uongozi wa JSS ambayo mlienda kule KUPPET, waliposimama kuzungumza na rais, waliweza kusema malilio yenu nyinyi kama walimu wa JSS
Asante kwa hilo swali. KUPPET iliposimama kusema maswala, especially maswala ya JSS, sisi KUPPET walipotuuliza nyinyi mnataka aje, in fact tulikuwa tunaonea tu kwa social media. Sisi tukawaambia sisi tunataka shule ya sekondari msingi ijisimamie.
kama ilivyoratibiwa kwanza, ndio akisema kwamba mlazima mkuwe na BOM yenu, muwe na kila kitu, mnataka hiyo kwanza iwe implemented.
Lakini yes, tulikuwa tumeambia secretary wa KUPPET, National Secretary Akelo Misori, tukamwambia aambie rais tunataka JSS ijisimamie, lakini ni kama yeye sijui hakuelewa ama nini, akaenda akasema tunataka JSS itolewe primary ipelekwe shule ya upili. Na hapo ndipo walimu wasimamia, viongozi wa KNUT wakaanza kupiga kelele wakipinga hilo swala. So sisi hatujapata nafasi mzuri ya kuongea na the stakeholders wa education, na tunaomba nafasi sana tukutane na rais tumwambie jinsi mambo yalivyo kwa ground. Rais aliposimama akafika kitengo cha kusema maswali na majibu, akasema nani yupo na swali la kuuliza. Sisi tulipobeba mikono, walimu wale wasimamizi viongozi wa KNUT wakatupinga kabisa, wakasema hatutaki mambo ya maswali. Kwa nini? Kwa sababu walijua tukipewa nafasi ya kuuliza maswali tutaweka mambo yalivyo parawanja.
Je, unahisi kwamba watu wa kwanza ambao mnafaa kuwaondoa ni kina Misori hawa ambao waliwanyima nafasi ya nyinyi kujieleza? Kwa maana ukisema ulitoka hapa kama kiongozi wa walimu wa Trans Nzoia, wale wa JSS Trans Nzoia, ukatoka pale Gumosi Gupili Nairobi mkapata nafasi ya kukutana na rais. Picha ambazo zimesambaa sana mitandaoni ni vidole za tuta mliweka sana walimu, tukaona viongozi wa KNUT, KUPPET, wale wote wakiweka ya vidole mbili juu tuta.
Je, unahisi kwamba uongozi, mabadiliko ya kwanza mnafaa kufanya, hata nyinyi mnawalaumu tu walimu wakuu wa primary, kwa maana hata mkisema vile unasema ilisemekana muondolewe kwa uongozi wa shule ya msingi mpelekwe kwa uongozi wa shule za sekondari, kumaanisha bado hamtakuwa na uongozi wenu, kwa maana ni mkutolewa tu kwa huyu baba hapa na mnapelekwa kwa huyu baba mwingine huku.
Asante kwa ile swali. Mimi singependa kuingilia mambo ya National Office ya KUPPET kwa sababu hayo ni mambo yako beyond me.
Usipoizungumzia ni kwamba we basi unapuliza hewa hapa chini, kwa maana wale ndio waliokufelisha. Ukisema nyinyi mlitaka kuuliza maswali na wale ndio waliwakataza msiulize. Je, wanawatetea vipi ndugu yangu?
Sijasema ni KUPPET walitukataza sisi kuzungumza. Nasema rais aliposimama akasema nani yupo na swali lolote, tukabeba mikono kama walimu wa JSS kwa wingi sana.
QA
Lakini wale viongozi wa KNUT wakakataa, wakasema hakuna swali lolote, kwa sababu walijua tutaweka mambo bayana yalivyo. Sisi ratiba ya State House sio National Office ya KUPPET iliunda. Wale pia walipewa ile ratiba. Kitu yenye ofisi ya KUPPET ingefanya, ingesema maswala ya walimu wa JSS, watu wanaoelewa hayo maswala zaidi ni walimu wa JSS.
ratiba walimu wa J.
Akelo Misori ambaye ni Secretary General wa KUPPET National Office angesema wacha ni muite kiongozi mmoja wa JSS ambaye ni Omar Omari, ndiye msemaji wetu wa JSS kitaifa, aje kwa dakika 2 azungumzie maswala ya walimu wa JSS, alafu Akelo Misori afanye nini? Aendelee. Lakini sasa yeye aliposimama akaanza mambo ya kudomicile JSS primary, na hapo ndipo walimu viongozi wa walimu wa primary wakakataa.
Je, pengine kulingana anaweza kuwa na kusulubisha kwa haya kulingana na nyinyi viongozi, kwa maana wewe ukiwa mwenyekiti sasa na umesimamia Trans Nzoia nzima kwa JSS, najua una mpenyo wa moja kwa moja kukutana na Omar Omar. Je, mliketi na yeye kwanza mkutano mkasema Omar Omar, ukipewa nafasi pale State House mali tutafika, malilio yetu ndio haya, weka
Asante. Tulikutana na Omar Omar tulipoenda Nairobi, sisi tulilala Nairobi. Tukakuwa na kikao chetu kama team
Team JSS
team JSS. Tukakubaliana maswala yenye iwapo tutapewa nafasi, tukakubaliana maswala yenye tungezungumzia. Na Omar Omar tukampa ile nafasi na nguvu ya kuhakikisha kuwa akipewa nafasi apitishe yale malilio yetu kwa rais, lakini hatukupata hiyo nafasi.
ya kuwasilisha malilio yetu. Mliwahi muuliza Omar Omar, sisi tulikupa malilio yetu, ni nini kilitokea kati yako na KUPPET? Hapa katikati ndipo nafasi au kupewa nafasi.
Sisi Omar Omar si hata alikuwa peke yake. Sisi tulikuwa tunatembea kama kundi kwa pamoja. Na
Naomba nisinukuliwe vibaya, watazamaji na walimu wa JSS ambaye mpo, naomba nisinukuliwe vibaya, na naomba hapa bwana Aaron pia asinukuliwe vibaya. Kwa maana mwanzo tulisema ni kwamba wewe unazungumza kama walimu wa JSS au zungumzi kibinafsi. Na hapa na mimi nauliza swali hili na sitaki nionekane namuumiza wewe na kuweka kwenye kiti hiki, kwa maana wewe ni kiongozi, na mkiwa hapa kiongozi mlikaa kikao na Omar Omar msemaji wenu kitaifa. Yeye naye najua hakukurupuka tu hiyo siku na akasema pia mimi nangoja pale State House kwa kiti, wote tumepewa entrance ya kuingia, na ngoja tu wakishasema Q&A nikabidhiwe microphone. Kuna ule utaratibu ambaye ilikuwa. Je, nyinyi hadi saizi, kwa maana mimi kama mwalimu wa JSS nafaa kukuuliza wewe kama kiongozi wangu, mwalimu wa Trans Nzoia, je, mwenyekiti wetu Aaron, nini kilifanyika? Wewe ndio unafaa uulize, utasema hey, mimi niliwasilisha. Tukuwasilisha Omar Omar akiwa pale sasa atuambie mbona hakuzungumza. Je, hapa kati, je, yeye vile alivyotoka mlivyoachana alienda na kukana kikao kingine na KUPPET, ndio maana pengine aliweza akafinyiliwa. Ndio kwa maana mkisema bado akisema Q&A vile litoka na mkainua mikono na wakataze, na tena ni viongozi wenu ndio wanawakataza.
Inaonekana pale kulikuwa na ubishi kidogo kati
Nilisema ni viongozi wa walimu wa KNUT.
wa KNUT ambaye ni primary ndio alikataa.
Yes. Ndio walikataa, walipiga kelele hadi rais akasema acha tuachie hapo. Mimi Omar Omar tulijaribu kupata hiyo nafasi kwa sababu tulipoenda State House tulipewa ratiba, na tulipoangalia hiyo ratiba hatukuwa mahali popote kama walimu wa JSS.
Aha.
In fact, mwanzoni hatukuwa tumepewa ile nafasi ya kuenda kukutana na rais kama walimu wa JSS. Ndio baadaye, in fact hiyo meeting ya State House ilifaa ikuwe Friday, Ijumaa. Lakini tulipopiga kelele tukasema mbona sisi hatujapewa nafasi ya kuenda kuwakilisha masuala yetu kwa rais? Ndipo wakafungua nafasi wakasema walimu wa JSS waongezwe. Ndipo hiyo meeting ikaahirishwa hadi Jumamosi. So tulipofika kule, in fact hiyo jioni Ijumaa tukapata ratiba yenye imetoka State House vile itakuwa. Tukaangalia hakuna nafasi yetu mahali popote. Sisi na Omar Omar tukauliza mbona hatujapewa mahali popote, hatujawekwa mahali popote? Lakini hatukuwa tunapewa jibu. Tulikuwa tunaambiwa kuwa hiyo ni ratiba imetoka State House, hawawezi badilisha. Lakini tulipokuwa kule tukajaribu hata kupiga mayowe kuhakikisha kuwa ukumbi wote unatusikiza, ukumbi wote una tunotice. Lakini they walitu ignore.
Kweli bado ni kama bado hata kuwa mwalimu wa JSS bado mna muda mrefu, na walimu ndio tumeanza kujua sasa. Unajua mara mingi sisi tunazungumza tuna hawa wazee wakubwa wenu kina KNUT kina KUPPET, kumbe wenye matatizo ni wenyewe ambao wako chini. Ukiona kwamba walimu wa JSS wanasema kwamba hata kuweka kwa ratiba pale mliweza tu yenu ni kushinikiza kwa lazima ndio muwekwe, na bado hata mkafinyiliwa msiweze kuzungumza. Matatizo yetu yataisha, ya matatizo ya walimu wa JSS ya pengine inaenda aje ile kusema inaenda aje ku affect hii implementation ambayo ipo.
Kitu ingine yenye singependa kusahau ni kuna suala la internship ambayo ni venye tuliambiwa na CS wa education kuwa ni policy kuwa kabla mwalimu aajiriwe lazima aende kwa internship compulsory for one year.
Naam. Yes.
Na CS wa education vile alipohojiwa juzi juzi akasema hiyo internship inaweza enda mwaka mmoja ama mbili, yani hata haiko sure. Lakini sisi tunataka kuhakikishia walimu wetu
Ni polisi mpya? Ni polisi mpya ama ni polisi ambayo imekuwepo? Hii ya 1 year.
ni policy imekuwepo, na hiyo policy mara ya kwanza sisi tulipoajiriwa ilikuwa mwaka mmoja na sisi tukaenda miaka 2, ndipo maana tulipiga kelele. Lakini walimu waliokuja nyuma yetu waliajiriwa baada ya mwaka mmoja ya internship. So kuna walimu wengine 20,000 interns wenye wanamaliza internship yao hii Disemba. Tunataka kuwahakikishia hao walimu kuwa kama serikali haita move with speed, haitafanya kwa haraka kuhakikisha kuwa process ya confirmation yao inaanza hii Disemba, then masomo itatatizika Januari, kwa sababu unajua sisi hatuwezi kaa tu, sisi tulipitia hiyo internship na hatutaketi pale kuona walimu wetu wanaumia. Mwalimu wa internship anaumia sana kwa sababu hana ile medical insurance, hana any allowance. Mwalimu anapata shilingi 17,000 na hii uchumi haiwezekani. Sisi tunataka kuhakikishia walimu wenye wako internship kuwa
Unaposema mwalimu anapewa mshahara 17,000. Je, na kulingana na serikali bado katika ile 17,000 ndiye anaenda naye nyumbani au bado inakatwa mpaka yeye housing levy?
Mwalimu wa internship anapata shilingi 20,000, lakini sasa inakatwa hadi 17,000.
Oh, kukatwa hizi other deduction hadi 17.
Na ukiangalia na hii uchumi 17,000 haisaidii. Sasa kitu umeniuliza suluhisho ni nini? Ili mwalimu awe motivated. Na koti ilikuwa very clear, ilikuja ika pronounce itself very clear that internship is illegal. Lakini ukiangalia serikali bado inaandika walimu kwa internship. Hatuwezi pea wanafunzi hawa masomo bora kama bado walimu wanaandikwa kwa internship. Internship ni kama tunaweza sema, naweza ilinganisha na modern slavery.
Kwa sababu ukiangalia kuna walimu wenye wamekuwa wakilipa shilingi 70,000. Mimi naweza shuhudia kuna walimu wenye walikuwa parallel programs university walikuwa wanalipa shilingi 70,000 kwa semester. Sasa mwalimu alipa shilingi 70,000 kwa semester kwa miaka 4, na hizo ni semester 8, na mambo mengine, nyumba, nini, chakula. Alafu huyo mwalimu akiajiriwa akuje akuwe analipwa shilingi 17,000 kwa mwezi. Hiyo sio wema. Unaangalia huyu mwalimu mwenye amekuwa kwa hii program ya parallel program, kwao wameuza kila kitu, ako na wadogo wake wenye wanamtegemea, na huyu mwalimu bado akuja awekwe kwa internship na amekaa nje kwa mfano miaka 5 bila kazi, na baada ya miaka 5 akuje tena awekwe kwa internship nyingine. So unaona hiyo ni hujuma sana. Sasa ili tukuwe na masomo bora, wacha walimu waandikwe tu on permanent and pensionable. Hapa nchini Kenya pesa tunazo. Pesa tunazo. Ukiangalia hawa wanasiasa, kwani pesa mingi yenye wanajilipa mishahara, allowance kubwa kubwa, kwani inatoka wapi? Lakini ikifika kwa masuala ya walimu inawekwa kando. Sasa ili tukuwe na masomo na nafasi bora ya kuhakikisha wanafunzi wanashughulikiwa vizuri, walimu tafadhali, serikali isiwaeke kwa internship. Mimi nilipitia internship miaka 2 na ninajua uchungu wa ile internship.
Nini ambacho kinawazuia kama walimu wa JSS kuweka miguu yenu chini, kuweka chaki pale mbele na kurudi nyuma na kusema kwamba sisi makata yetu ndio haya? Walimu hawa ambayo wanakuja wa JSS wapya, internship haipo, hatutaki, tutulie. Kitu cha pili, bila uongozi mpya au uongozi wetu sisi wenyewe hatuingii shuleni bila kupata kupewa walimu ambao wako hapa ambao watashikilia. Kwa maana ukisema pengine mfano kuna shule Trans Nzoia na mwalimu mmoja peke yake, na huyo mwalimu mmoja anafaa watayarishe wanafunzi wafanye mtihani wa kitaifa. Ni nini ambacho kinakufanya wewe kama kiongozi kuambia wanachama wako tuwekeni chini na tunyamaze hadi mambo yakuwe sawa?
Asante kwa hilo swali. Unajua sasa sisi tuko kwa KUPPET na bado hii uongozi yenye tuko nayo hatujakuwa elected officially. Sasa hadi ile wakati wenye tutakuwa na hizi nafasi kisheria, ndio tutakuwa na nafasi bora ya kuhakikisha kuwa tunapeana mwelekeo kwa walimu.
Hakuna sheria yote ambayo inawalinda nyinyi walimu wa JSS.
Nakwambia sasa hivi mtu mwenye anaweza ita mambo ya mgomo ni either national office, our secretary general Akelo Misori, ama at county level pia kuna independence kwa kiwango fulani, ni executive secretary wa county. Unajua mimi kama mwalimu wa JSS ambaye ni mwenyekiti interim, siwezi ambia walimu wangu wa JSS Trans Nzoia kuwa tutoke madarasani tuende barabarani bila idhini ya executive secretary wa county. So kwa sababu sisi saizi tuko under KUPPET, hatuwezi enda sisi tu kama walimu wa JSS tuseme tunaita maandamano, tuambie walimu tokeni darasa tuende barabarani tupiganie haya masuala yetu bila kupewa mwelekeo na kupewa nafasi na KUPPET, either at the national level ama at the county level.
Maandamano ambayo mmekuwa mnafanya, ile migomo ambayo mmekuwa mnafanya miaka miwili pengine ambayo ile katika miaka miwili ambayo imekuwepo, je, imekuwa inatoka hiyo amri imekuwa inatoka wapi? Kitaifa au katika kaunti?
Asante kwa hilo swali. Unajua before sisi tukue confirmed, hatukuwa kwa union yoyote. Hatukuwa unajua mwalimu anaingia kwa union after ako kwa permanent and pensionable terms. Tulikuwa unionless. Na hiyo wakati sisi wenyewe tungeita maandamano kwa sababu one, hatukuwa tumeajiriwa. Hauwezi futa kazi mtu mwenye hajaajiriwa. Tulikuwa interns, we were jobless. Hatukuwa tumeajiriwa. Ndio maana tulikuwa tunaita maandamano vile tunataka. Hatukuwa kwa any union. Unajua sasa hizi ukiita maandamano kama mwalimu wa JSS na uko under KUPPET, watakuuliza wewe ni wewe hauheshimu viongozi wa KUPPET. Alafu tu sasa hizi kuna sheria.
Kuna sheria ya kukudismiss na what have you, na umeajiriwa kwa permanent and pensionable terms. Unaweza achishwa kazi na kuna sheria yenye itafuatwa. Lakini hapo nyuma hatukuwa tumeajiriwa, hatukuwa kwa union, ndio maana tulikuwa tunaita. Lakini saa hizi hadi KUPPET iite maandamano ndio sisi tuwafuate.
Je, ni sheria kutoka kwa mwajiri wako kuwa unapoajiriwa kwa hiyo PNP lazima ujiunge kwa muungano?
Unajua sheria inasema kuwa unapoajiriwa kwa permanent and pensionable unafaa uamue ni muungano gani unaingia.
So kwa hivyo nasema ni lazima uwe katika muungano kulingana kisheria ya kutoka kwa TSC.
Sio lazima, sio lazima mwalimu akuwe kwa union. Lakini kwa sababu kama haupo kwa union bado kuna kitu inaitwa agency fee. Agency fee ni pesa yenye unakatwa kwa sababu wewe hauwezi enda ukakaa na serikali ukabargain CBA. So unaona, ukabargain nyongeza ya mishahara. Bado hata kama haupo kwa union yoyote, kuna pesa itakatwa kwenda kwa msimamizi mwenye ameenda na akabageni akapigania masuala ya fedha yako na serikali. So hata bado kama uko kwa union, kuna pesa itakatwa inaitwa agency fee. Hiyo agency fee ni pesa ya kupelekwa kwa union yenye ilienda ikakusimamia wewe kuhakikisha kwa mambo ya mishahara inaongezwa.
Ya CBA
So kwa walimu wenye ni post primary teachers, post primary teachers wote ukiajiriwa, mtu mwenye ataenda kukusimamia wewe kwa masuala ya mishahara na serikali ni KUPPET. Na walimu wa shule za primary, mtu mwenye anawasimamia wao kwa masuala ya mishahara na serikali ni KNUT. Sasa hata kama hujaingia kwa chama chochote cha kupigania haki zako, bado kuna pesa itakatwa. Lakini walimu wote wa post primary wana pesa yao inaenda KUPPET.
Tumalizie mwenyekiti, ni nini ambacho ungependa kuambia serikali kabla tukitamatisha? Ana natumai sijakufungia wewe kusema kitu chochote. Kamera yako ndio ile, unaweza ukazungumza bwana.
Mimi kitu ningependa kuambia serikali, sisi hatutumii kifua. Sisi ni watu wenye heshima. Tungependa kuuliza serikali ituite kwa meza, ituulize mambo yenu ni gani. Sisi tutawaambia mambo yalivyo kule kwa ground. Watuite tu kwa meza tuwaelezee mambo yalivyo. Lakini mambo ikienda venye inaenda hivi. Unajua sasa walimu wa primary wanajitetea kivyao, walimu wa KUPPET hivyo hivyo. Kila mtu, lakini kama kuna confusion. So tunaomba serikali ituite kwa meza, ituulize mambo yenu ni gani, tuwaambie from the beginning mambo tulivyoanza, tulipoingia JSS, tuwaambie hadi kwenye tumefika ni mambo gani inatakana kurekebishwa. Yeah.
Asante sana Bwana Aaron, mwenyekiti wa JSS kaunti ya Trans Nzoia, na amechukua muda wake kuja hapa kuzungumza na sisi kuweka malalamishi kunradhi ya JSS, na natumai bado ndio tumegusa tu kidogo, na kwa maana tujazungumzia hata hadi sasa wamefikia wapi. Kama wenyewe unapata wanasema wanajitolea, kwao imekuwa sana kujitolea, wamefikia wapi? Je, na ningependa pia tuzungumze naye wakati mwingine atuelezee kitu gani sasa kinawafanya kimewafunga au kama JSS ambao tayari wameandikwa rasmi na serikali kujiondoa kwa hivi vyama ambavyo wanahisi kwamba vimewafinyilia wakuje na wawe independent kama vile walivyokuwa wakati ya intern. Pia lazima tungependa kujua ni kitu gani, mbona msichukue mwelekeo huo, muwe sasa pekee na mseme mkijilalamikia hamwezi jilalamikia kupitia KNUT au na KUPPET, kwa maana imesemekana sio lazima, na iwapo mwalimu hawezi kuniambia kama sio lazima akwe katika muungano yoyote, haizi akatoa malalamishi yake na malalamishi yake yakasikika. Na vile vile tungependa kujua hizi shule ambazo zina mwalimu mmoja wa JSS wanapanda kwa kunaenda kufanyika namna gani? Hatujajua mitihani Vile inavyokuja wanafanya maandalizi vipi? Ni maswala ambayo natumai tutatenga muda alafu tutazungumza naye tena. Bwana Aaron, natumai tukikuhitaji tena ama tukitenga muda utaweza kuja alafu tuzungumze.
Asante, mimi nipo kwa wakati wowote mnaponihitaji, nitakuja ili tuendelee kuweka haya mambo wazi.
Ningependa sana tuzungumze ndipo tujue walimu wetu hadi lini basi sisi. Kwa maana nimesema nyinyi walimu mumeanza kutuitisha hadi kuku hadi nini, ndio tumeanza kujua kumbe inaweza kuwa ni mpango wa lanjo walimu hao. Umesikia kusema kwamba wanasema wanachanga kitu. Asante sana Kevin Kibet. Natumai tumeingia dawati la lugha kipindi cha pili. Muda usiokuwa mrefu kitakuwa kinaanza. Kwaheri kwa sasa.
Kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe.